Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Msele Kinondoni wameiomba serikali kurekebisha mtaro wa maji uliotengenezwa kutokana na kutoeleweka mahali unapomwaga maji yake, hali inayopelekea maji hayo kutuama na kuingia katika makazi ya watu. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wamesema kuwa hali hiyo inapelekea uwepo wa magonjwa ya mlipuko pamoja na kutengeneza mazalia ya mbu na vilevile kuhatarisha maisha ya watoto wadogo wanaocheza kwa kuhofia kutumbukia ndani ya mtaro huo.
Huu mfereji toka utengenezwe hauna mwelekeo wa maji ya kwenda wala ni mvua ikinyesha maji yanarudi pale pale. Kwa hiyo ndio masuala ya mfereji. Kwa hiyo kujengwa kwenye kiwango kizuri.
Kipo kama kichuguu. Kichuguu unakika kina sehemu kina upande unamwaga maji, sehemu nyingine inamwaga maji. Sasa hii kuna maeneo maji yanamwagika, maeneo hayamwagiki, kwamba slope haiko sawa. Kifupi tuseme kwamba tunajua yanatoka juu yanaenda sehemu fulani ambako kuna terminal. Sasa terminal ya mtaro haipo.
Tunaomba serikali yani isaidie hii mitaro, kwa sababu weka mitaro hii maji ishuke wapi? Chini, mafuriko yalikuwa yanajaa. Wakasema wataka mitaro maji yasifanyaje? Yasishuke chini. Sasa tunashangaa hii mitaro sasa, yani hatuelewi maji yanaenda juu au yanaenda wapi?